Asiyekuwa na furaha kuendelea kukaa hapa, basi tunamtakia safari njema. Lakini mali na hazina za KKKT Dayosisi ya Konde zinabaki kuwa ni mali ya KKKT Dayosisi ya Konde. Lakini kama wataona pengine tulikosea, hatuwezi kufunga milango, tutawakaribisha kwa utaratibu maalum namna ya kuwapokea. Lakini kwa wakati huu naomba mjue kwamba mgogoro umekwisha, hakuna mgogoro tena, tumemaliza kama ambavyo amekabidhi askofu na wasaidizi wake, katibu wake. Haikuwa zoezi jepesi, lakini ndivyo ilivyo, taratibu zimelazimisha mambo yafanyike kwa namna hiyo.
Baba Askofu, pengine umetamka kwamba unakaribisha kwa ajili ya nani, kwa ajili ya labda mazungumzo, mnawakaribisha kama watumishi, labda tungetaka kufahamu ni kundi lipi ambalo mnakaribisha, kwamba mtengeneza utaratibu wa kuwakaribisha waumini, wachungaji pamoja na mtumishi mwenyewe ambaye alikuwa askofu mwenzio.
Wote wale ambao ama walishawishiwa kwenda kuhamia kwenye kanisa hilo tunaitwa Afrika, Kanisa la Kilutheri la Afrika Mashariki, Kanisa la Kilutheri la Afrika Mashariki, wawe wachungaji, wawe wainjilisti, wawe Wakristo, hata kama wewe ulikuwa umeshawishiwa kwenda kule, tunakukaribisha urudi.
Baba Askofu, swali langu la mwisho, pengine tungetaka kujua kwa takwimu zako zinaonyesha ni wachungaji wangapi ambao tayari walishakuwa tayari kwa ajili ya kuungana na upande wa pili, na wachungaji wangapi ambao tayari unajua wako kwenye himaya yako.
Ukichanganya na wachungaji wastaafu ambao wameonekana kwenye maklipu yao mengi, hawafiki hata 20. Hawafiki 20, ila ukichanganya changanya wakutane pia wakusanya pia na wale wastaafu, basi wanakaribia 20 au 20 na kitu pamoja na Wakristo. Lakini jumla ya wachungaji waliopo ndani ya Dayosisi ya Konde tuko zaidi ya 130 na kitu na tano na sita. Kwa hiyo hao walioko huko hata 30 hawafiki. Wakijitahidi sana ukichanganya changanya wachapie chapie na wastaafu, basi wanaweza kufika pengine hata 20 na wainjilisti.
Pengine la mwisho pia, kumekuwa kuna taarifa ambazo sisi ni watu wa habari tunazipata. Kuna wachungaji ambao wako kwenye hizi sharika, kuna wakati fulani hivi ambao wakionyesha kwamba kufanyiwa vurugu na washarika. Pengine hili labda mmelipokea na nyie, kama limepokea ni hatua gani mmezichukua?
Kwanza nisaishe, sio vurugu.
Yes.
Haija kutokea vurugu. Ila wao baada ya kutangaza kwamba wanahama, ndio maana basi mtuachie kanisa letu. Hiyo sio vurugu, wanatunza taratibu za kanisa lao. Ni makosa kusema vurugu. Yaani wao wametangaza sisi tumehama, tunaondoka kwenye kanisa la Lutheran ya Afrika Mashariki. Sasa anayeondoka basi uachie pale, sio vurugu. Sio vurugu. Ni utaratibu mzuri sana huo, kwamba unaondoka basi waachie watu pia waabudu kwa amani, kwa utulivu.
Tunashukuru sana.
Na ishu ya nani majiwe, tumeona baadhi ya majiwe yameng'olewa ambayo yalizinduliwa na Dr.
Mawe bwana, sio majiwe.
Mawe, alright. Sawa sawa. Hilo pengine likoje? Kwamba pengine.
Ni kama mnavyoona hapa pia palikuwa pamefutwa lile bango la KKKT, lakini tumerudisha na tunaendelea kurudisha kwa sababu ni haki na ni taratibu zetu pia kufanya hivyo, kutambulisha kwamba hii ni kanisa la Kiinjili la Kilutheri. Na jiwe kama limeondolewa litarudishwa, lazima rudishwa. Alafu tena mimi nisema ilikuwa ni uhuni kutoa, kwa sababu ile ni swala la ibada lilifanyika pale. Unaweza ukatoa jina lakini usitoe maneno yaliyotamkwa pale. Ni ibada ilikuwa imefanyika, ibada ya wakfu. Pale ukifungua pale kulikuwa kumewekwa Biblia na vitabu vya ibada, ukitoa kwenye jiwe lile. Sasa na maneno litamka. Kwa hiyo ni kujifurahisha tu kutoa jiwe kwa muda, lakini pia nafikiri akili haikutumika vizuri.